Allahi taala wabarakatuh. Kwa siku ya leo nitapenda kuelezea nyota zetu ambazo kila siku zinakuwa zinabadilika kutokana na matokeo mbalimbali. Kwa hiyo siku ya leo tutaelezea, yani kwa siku ya leo itakuwa ni tarehe 22 siku ya Jumapili. Kwa hiyo tarehe 22 siku ya Jumapili, sikiliza kwa makini ambapo tunaelezea nyota yako jinsi ilivyo. Tunaanzia na nyota ya punda. Nyota ya punda kwa siku ya leo tunasema mara nyingi watakuwa watu hawa ni watu ambao wanakuwa wenye mawazo mingi sana. Kwa hiyo mtu atakuwa na mawazo kutokana na hali ya kiuchumi tunaweza tukasema labda, au hali tu ya kawaida ambayo ipo. Na vile vile watu hawa kwa siku ya leo mambo yao tunasema atakuwa sio yenye kwenda vyema, na wanaweza wakatoa kitu mfukoni au akiba yao ambayo ilikuwepo ndani wanaweza wakaitoa kwa kutumia. Na tukija tukiangalia nyota ya ng'ombe, nyota ya ng'ombe siku ya leo watakuwa ni watu wenye furaha, na vile vile wanaweza wakatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na zaidi watapata marafiki wazuri ambao watashirikiana nao katika mambo tofauti tofauti. Ila watakumbwa na kitu kimoja ambacho hicho kitu ni kama vile watakopo moyo wao sio wenye kuridhika kutokana na hali fulani ya sehemu fulani. Na vile vile tukija kuangalia katika upande wa nyota mapacha siku ya leo, huyu mtu wa nyota mapacha atakuwa ni mwenye kuhitaji pesa nyingi au mwenye kuhitaji kitu kingi ambacho kimuendeleze katika mambo yake, lakini aghlabu kwa siku ya leo ni mtu ambaye sio mwenye kupata. Na vile vile ataonana na baadhi ya watu ambao anajuana nao na atashirikiana nao katika majambo yake. Na vile vile mtu huyu atatakiwa apendelee kwa siku ya leo kunywa vitu vilokuwa sio vimoto sana. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya kaa siku ya leo, ni siku ambayo ya mtu mwenye nyota ya kaa atakuwa ni mwenye furaha, na vile vile atashirikiana na watoto wake vizuri katika mambo yake tofauti tofauti. Na vile vile kama ana familia, ana familia, kama ana watoto, ana mume vile vile, basi wataishi vizuri na wataweza kutoka sehemu ya nyumbani kwao na kuelekea sehemu nyingine, aidha kwa wazazi wake au kwa watu wengine wa kawaida. Na vile vile tukija tukiangalia nyota ya Simba kwa siku ya leo, nyota ya Simba watakuwa ni watu ambao wanahitaji kupata kitu fulani, lakini watakuwa si wenye kukipata hicho kitu, na watakuwa na mawazo kadhaa, na vile vile watahitajika watoke sehemu ambayo walikuwepo waende sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta na kurudisha kitu ambacho walichokipata, na wanatakiwa kuhifadhi kitu ambacho walikipata siku ya leo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mashuke, hii nyota ya mashuke siku ya leo tunasema watu ambao watakuwa ni wenye kufata amri. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya mashuke atafata amri ya mtu mwenye nyota nyingine yote ile, na zaidi mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ataweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta chochote kile, au kwa ajili ya mambo ya starehe. Kwa hiyo ndio kikubwa siku ya leo ambacho watachokifanya, na watu hawa nyota mashuke watakuwa na nafasi nzuri kwa siku ya leo Jumapili tarehe 22. Na tukija tukiangalia, tuangalie katika hii nyota ya mizani. Nyota ya mizani kwa siku ya leo tunasema watu hawa watakopo ni watu ambao wanatoka sehemu kwa ajili ya kwenda kuwashughulikia viongozi. Kwa hiyo wataweza kuwashughulikia viongozi au watu wenye mamlaka, na vile vile watajishughulisha vyema katika majukumu yao ili tu wafanikishe mambo ya watu wengine, lakini mambo yao yatawashinda kuwashughulikia kwa siku ya leo kutokana na pirika ambazo walizokuwa nao. Tukija tukiangalia nyota ya nge, nyota ya nge kwa siku ya leo, watu hawa watakuwa ni wenye kupenda kutembelewa kwa siku ya leo. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya nge atahitaji wageni kwa siku ya leo, na vile vile atakuwa ni mwenye furaha. Licha furaha yake kwa siku ya leo haitodumu, furaha yake haitodumu. Kwa hiyo hapo kutakuwa na changamoto nyingine ambazo zitajitokeza kwa mtu mwenye nyota ya nge. Atatakiwa asitoke sana, yani asiende mbali zaidi na nyumbani kwake. Kwa hiyo hapo itakuwa ni bora zaidi kwake kutokana na hali yake ambayo alikuwa nayo, yani sio ya kuwa ni mtu ambaye mwenye kuwa na afya njema kabisa kama watu wengine. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mshale, nyota ya mshale kwa siku ya leo watu wake wengi zaidi watakuwa ni watu ambao wenye mipango thabiti na mipango yao huenda ikatimia kwa siku zijazo. Lakini vile vile watu hawa nyota ya mshale kwa siku ya leo watakuwa ni wenye kutegemea mtu fulani kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani, na huenda wakatimiza baadhi, mengine yasitimie. Na tukija tukiangalia kwa watu ambao nyota ya mbuzi, watakuwa ni watu ambao wakutafuta, na zaidi katika upande wa mapenzi watahitaji kutafuta tu mwenza, japo kama yuko na mwenza, lakini kwa siku ya leo watahitaji kutafuta. Kwa hiyo kama uko na mtu huyo unatakiwa ujitahidi uwe makini naye mwenye nyota hiyo ya mbuzi. Na vile vile huyu mwenye nyota ya mbuzi hii siku ya leo inawezekana akaja akalishughulikia jambo ambalo halitomhusu na akaja akatoa siri ambazo hazimhusu kwa watu wengine. Na tukija tukiangalia upande wa nyota ya ndoo kwa siku ya leo, nyota ya ndoo itakuwa ni yenye kulingana zaidi na nyota ya punda, kwa sababu yani watakuwa ni watu ambao wanahitaji kutimiza vitu pia, lakini vitu vyao pia visitimie. Na vile vile watakuwa ni watu ambao watu ambao wanakuwa na mawazo mingi sana, na vile vile lakini hawa watakuwa na kitu kimoja tu ambacho watakuwa karibu zaidi na marafiki zao kwa siku ya leo kwa ajili ya kupata kile ambacho wanachohitaji. Na tukija tukiangalia kwa upande mwingine, tukija tukiangalia hii nyota ambayo tunaita nyota ya samaki, siku ya leo nyota ya samaki itakuwa iko vizuri zaidi na itakuwa vile vile haina changamoto nyingi kama zile ambazo wanakuwa na watu wengine, ila watahitajika zaidi kutumia asali pamoja na maji mingi ili tu warejeshe kile kitu ambacho kilichopotea katika mwili wao na wawe katika hali nzuri. Na watahitajika wafanye mazoezi kwa siku ya leo, ikiwa asubuhi au jioni, ili tu wapate fursa nyingine kwa siku ambazo zijazo katika kazi ambazo wanazishughulikia. Kwa hiyo kama una maswali, una chochote kile, unaweza kutafuta kupitia namba 0785 51 4804 Dr. Habshy. Kwa hiyo unaweza pia kutusubscribe kupitia YouTube yetu, utasubscribe kwa kupata habari ambazo zijazo, na ujitahidi kusikiliza kwa makini. Tarehe 1 2020 Januari utakupo na utabiri wa mwaka mzima. Maasalam.